Naam, katika makala ya wiki hii ya Stori Yangu tunazungumza naye fundi cherehani wa Kenya asiye na uwezo wa kuona, na hii ndio stori yake. Jambo ndugu.
Sijambo sana Kevin, karibu sana sana sana.
Ehe. Nashukuru sana.
Umekuja hapa Umoja kwa fundi, kwa Bright Tailor.
Sasa leo nimefika na nataka nione hii kazi unaifanya aje.
Ndio, ndio, ndio.
Ehe. Twende unionyeshe. Na pengine hii kazi umeifanya kwa muda gani?
Asante, karibu. Nimeifanya sasa, huu ni mwaka wa 34.
Wakati umepata una matatizo pengine ya macho, imekuwa vipi kwako?
Ndio. Imekuwa ni challenge kidogo, lakini mimi najikakamua.
Hapa kuna mtaro kidogo.
Oh, asante.
Ndio huo.
Yes.
Unajikakamua.
Najikakamua kwa vyovyote vile nione nimefanya nikisa maisha yangu. Ndio.
Wakati unashona huwezi ukajidunga au pengine kujikata.
Tangu nipotea macho sijaijiduga, na mbeleni nilikuwa najiduga nikiona na macho, lakini kwa wakati wote nimefanya hiyo miaka 7 hata sijawahi guswa na sindano.
Wateja wako ni wale wale ama wamepunguka?
Customer nao unajua wakiona challenges wengi hawaamini kama mambo ni vile walikuwa naona. Wengine walitoweka na wengine nimebaki nao, lakini wachache ndio nimebaki nao na ninaendelea kuwafanyia kazi.
Tulijuana na Kibe kitambo, watoto wangu wakiwa wadogo. Yule mtoto wangu mdogo sasa ako 32, sasa anashonea mpaka mjukuu, na watu wengi wanamletea repairs, lakini mi namletea nguo mpya kwa sababu najua uwezo wake wa kutengeneza. Hata nikimpatia measurements anaziweka zote kwa akili na atashona venye uliagana. Nampenda, kazi yake ni safi.
Kazi ya kushona ni measurements. Kitu ya kwanza akili ikanikujia ni mark hii tape measure yangu. Unajua nikiambiwa niweke rongi 12, si lazima ikuwe 12. Sasa nikawaza, nikaambia mzee, hebu chukua hii tape measure kwa 1, 2, 3 hadi 60 niweke mark kama zile braille sasa ndio nikigusa hivi. So nikaweza kutofautisha 1 na 2. Akili ya pili kanikujia, juu uzi lazima ni ikikatika, kama sina mtu nitafanya nini? Nikachukua kifagio, kijiti ya ufagio, nikaipasua kidogo, nikaijaribu, nikaijaribu, nikasikia inaingia kwa sindano. So nikapata suluhisho ya uzi na measurements. Kutoka hapo nikaendelea ku perfect straight. Najua kazi nguo ni kushona straight. Hadi wa leo nime perfect kila kitu, so nafanya kazi independently. Miaka yangu yote nimekuwa nikiona macho ilianza kuleta shida 2013 huko, lakini by 2017 ikazimika, nikawa sasa bright. Kulingana na madaktari ni pressure ya macho, wanaambia Mungu ikiwa ni mapenzi yake uwezo wa kuona urudi. Ningetamani sana. Kitu ya kwanza, vijana wangu ni wawili, msichana mmoja. Ile kitu tu imebaki kwa akili ni sura zao, lakini ningetamani kuwaona tena. Najua sasa nikipotea macho walikuwa wachanga.
Kuna yule ambaye anakusikiza sasa hivi, ungependa kumwambia nini?
Kitu ya kwanza wakati nilipotea macho nilisema siwezi, sioni nikienda kuchukua bakuli ama niwe nasumbua hata watu mambo ya maisha yangu. Pengine mtu aone anifanyie jambo. Kufa moyo sio suluhisho ya maisha. Kung'ang'ana, kujiencourage, halafu wengine utawafunza wajiamini.
Kabisa.
Yes.